Go get it. This is for Tanzania. Ikitua tu break yako ya kwanza, naomba uanzie XXL ya Clouds FM TZ. Kwani iko nini brother? Diamond Platnumz. Mwana HAS_BILLION, imenibidi nianze kusomea kwanza ujumbe ambao umeweza kuandikwa na Adam Mchomvu mara baada ya kuweza kujitokeza hadharani na kuweza kumpigia kampeni Diamond Platnumz akiwa ni mshiriki wa tuzo zinazotolewa na BET, yaani BET Awards 2021, hashtag BET Awards kutokea nchini Marekani, ambazo tayari zimeweza kutangazwa na moja kati ya watu ambao wameweza kupata nafasi ama fursa kuweza kuingia kwenye moja kati ya vipengele basi ni Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania ameingia kwenye kipengele cha Best International Act nominee kwa mwaka 2021. Najua unafahamu ya kwamba ndo msanii pekee kutokea Afrika Mashariki ambaye amepata fursa kuweza kuingia kwenye moja kati ya vipengele kutokea kwenye hizo tuzo za BET, lakini pia ni sehemu pekee ya top 3 ya wasanii ambao wameweza kupata nafasi ama fursa ya kuweza kuingia kwenye pia kinyang'anyiro cha kuweza kuishindania tuzo ya BET kutokea barani Afrika, wakati Diamond Platnumz akiungana na wasanii wengine kutoka pande mbalimbali za dunia nzima. Yeye ni sehemu mojawapo ya wasanii ambao wameweza kuwa sehemu ya wasanii watatu tu kutokea bara la Afrika, na msanii mwingine tunaye Burna Boy, wakati pia msanii mwingine tunaye Wizkid. Sasa Adam Mchomvu mwana HAS_BILLION anatumia akaunti yake ya Mama Saida mtandao wa Instagram ameandika hivi: go get it, akaweka pia bendera ya Tanzania, akasema ukitua tu breki ya kwanza na kuomba uanzie XXL ya Clouds FM, kwani iko nini brother? Akamtagi pia Diamond Platnumz na akawa ni moja kati ya wasanii ambao unajua amepata nafasi ya kuweza kukutana na hiki ambacho amekiposti, nami kazi yangu ikawa ni kuhakikisha kwamba nakusogezea mwana HAS_BILLION uweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Mara baada ya Adam Mchomvu kuweza kuposti picha ya Diamond Platnumz na kuwatagi pia Clouds FM, of course kuna komenti zaidi ya 2916 ambazo zimejitokeza na kuweza kuachia pia maoni yao, na miongoni mwa komenti hizo ni komenti ya Diamond Platnumz, komenti ya Babu Tale, komenti ya Kim Kiando, komenti ya Binti Suleiman, komenti ya Motown Sanya, komenti ya Mr Melody, komenti ya Official Wongere, komenti ya Msafi The Swag, comment ya SBS Sniper, lakini bila kusahau pia comment ya WCB Chama la Mtaa, na bila kusahau pia Kim Kiando. Wote hawa ni jamii ya Usafini. Na nikianza na comment ya Diamond Platnumz, ye mwenyewe amesema hivi: Eyo Mchomvu, akachia emoji ya moto, akachia emoji ya sheri like kujaza mafuta, na akachia pia emoji ya bomb. Diamond Platnumz ameweza kuandika hivyo, lakini pia Adam Mchomvu akawa ameiona, na mara baada ya Adam Mchomvu kuweza kuiona hii comment, alikuja akaweza kumtag Diamond Platnumz na akasema aha aha, mashavu kwa wana. Ilikuwa ni moja kati ya kiashiria kwamba yeye pia ni sehemu ya watu ambao ameweza kujitokeza kuweza kusapoti kile ambacho kinaendelea. Najua pia mwana HAS_BILLION akiwa ni sehemu mojawapo ya watu ambao amepata nafasi ya kuweza kukutana na hili, basi atakuwa amekutana na hii comment ambayo pia Adam Mchomvu ameweza kuiachia hewani pia. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kukutana na kile ambacho pia Babu Tale ameweza kukifanya naye pia kwenye ukurasa Instagram wa Adam Mchomvu. Yeye kwa upande wake Babu Tale alikuja hapa akasema nakuletea tuombe dua, na akaweka pia hashtag Swahili Nation, nakuletea tuombe dua hashtag Swahili Nation. Lakini pia Kim Kiando aliweza kuja hapa kachia emoji tatu mfululizo, emoji zile ambazo zinakuwa zimeshikana, emoji tatu mfululizo, akamweka appreciation, like ye nime appreciate kile ambacho kinaendelea and I just loved it, nime appreciate kile ambacho kinaendelea and I just love it. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia mwana HAS_BILLION nimepata nafasi ya kuweza kuvisoma, na of course pia nadhani sina budi kusogezea pia comment nyingine ambayo nimeweza kuipokea hapa kutoka kwa Binti Suleiman. Ameachia emoji nne za moto, yani fire, kuonesha kwamba ni kwa namna gani pia ambavyo na yeye ameweza kupenda kile ambacho kimeweza kujitokeza. Lakini mara baada ya kuweza kusomea hiyo, nina comment ya Motown Sanya, amekuja akasema hivi: Haswa ni moja kati ya mambo ambayo tunahitaji kuiona kutoka kwako Adam Chovu. Na Adam Chovu ameungana na Watanzania ambao wako mstari wa mbele kumpigia pia kura Diamond Platnumz, lakini pia tunatambua kwamba kuna baadhi ya watu ambao pia of course kwa namna moja ama nyingine wao hawahitaji ushindi wa Diamond Platnumz kuweza kujitokeza. They don't want that. Wao kazi yao ni kuhakikisha kwamba ana promote ili naye pia aweze kudondoka. Lakini pia mwana HAS_BILLION, nimeipata nafasi ya kuweza kusoma moja kati ya ujumbe ambao umeweza kuandikwa na moja kati ya watu ambao ni wafanyakazi kutokea pale Usafini, anaitwa Zungu. Yeye kwa upande wake ameweza kuja kuelekeza watu ni kwa namna gani ambavyo labda wanaweza kufanya ili kuweza kupiga kura kwa Diamond Platnumz. Of course kwa upande wake yeye ameweza kuandika hivi: cha kwanza ni posti yenye masaa 12 yaliyopita. Alisema hivi: spread love and not hate, then vote for Diamond Platnumz. Then akaandika BET Award. Na mara baada ya kuweza kuandika hivyo, aliweza kuendelea pia kuandika ujumbe mwingine ambao unajua kila mwana HAS_BILLION ambaye alipata nafasi ya kuweza kukutana nao, basi aliweza kujua ni kwa namna gani ambavyo yeye pia ana uwezo wa kuzungumzia jambo hilo. Alisema kwamba ili uweze kupiga kura kwa Diamond Platnumz kuna njia kadhaa ambazo ni rahisi na very simple. Cha kwanza kabisa ni kuweka hashtag ya Swahili Nation, lakini mara baada ya kuweza kukamilisha na kuandika swala la upigaji kura huo, aliweza pia kuandika ni kwa namna gani ambavyo pia mwana HAS_BILLION ana uwezo wa kuendelea kushow love kwenye namna ambavyo anaweza akapiga kura. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wameweza kujitokeza na kuweza kudokeza ni kwa namna gani ambavyo unaweza kupiga kura ili kuhakikisha pia Diamond Platnumz anakuwa ni sehemu ya washindi. Amesema weka hashtag ya BET Award 2021, lakini pia weka hashtag ya Swahili Nation. Moja kati ya njia ambazo kwa upande wake yeye ameweza kuzielekeza mwana HAS_BILLION, ukipata nafasi ya kuweza kuitumia hiyo, basi unakuwa ni sehemu ya watu ambao pia unaweza maybe ukamwezesha yeye kuweza kuitwaa tuzo hiyo. Anapambana vikali na Burna Boy, na kwa upande wa Twitter Burna Boy na Diamond Platnumz ndo wasanii ambao wanachuana zaidi kuliko wasanii wengine wote ambao wameweza kuingia kwenye kipengele hicho cha kuwania tuzo za BET. Nimepata nafasi ya kuweza kutembelea Wizkid account yake ya Instagram. Of course yeye hajapata nafasi ya kuweza kufanya promotion. Nimepata nafasi pia kuweza kumtembelea Burna Boy kwenye upande wake wa Instagram, hajapata nafasi ya kuweza kufanya kampeni yoyote. Nimepata nafasi pia ya kwenda kwa Diamond Platnumz, kwa upande wake yeye ameposti picha yake na kutumia mitandao yake ya kijamii kama sehemu mojawapo pia kuweza kufanya promotion. Ipi ni kura yako bwana HAS_BILLION? Niambia kwa njia ya comment. Of course mimi nitaendelea kuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zingine 24/7.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.